Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi Daktari Charles Msonde amesema ushirikiano baina ya Wizara ya Ujenzi SJMT na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi SMZ unapelekea kubadilishana ujuzi na uzoefu kwa wataalamu katika sekta hiyo kwa upande wa Tanzania bara na visiwani, ili ujuzi unaofahamika bara uje ufahamike pia na Zanzibar. Daktari Msonde ameyasema hayo alipokuwa akifunga mkutano wa 7 wa ushirikiano baina ya Wizara ya Ujenzi na Wizara ya Ujenzi na Mawasiliano na Uchukuzi uliofanyika katika ukumbi wa Zura Maisara visiwani Zanzibar mnamo Disemba 2, 2024. Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi SMZ Daktari Habiba Hassan Omari amesema kikao hicho kitawasaidia wao na wataalamu wao ili kuweza kubadilishana uzoefu katika kutengeneza miundombinu, kuishughulikia miundombinu na kujenga uwezo wa wataalamu. Hii ni News Update Media, mimi ni Elia Jackson Lupembe.
Kwa majina naitwa Dr. Charles Enoch Msonde, ni naibu katibu mkuu ujenzi, na tumekuja hapa, hiki ni kikao cha makatibu wakuu na wataalamu ambao wanajaribu kuiangalia kwa upana wake sekta ya ujenzi na mashirikiano ya wizara zetu Tanzania bara na Zanzibar, namna tunavyoweza kuimarisha ujenzi wa miundombinu Tanzania bara na Zanzibar. Na ni vikao vya wataalamu kabisa ambao tunawasimamia kuhakikisha kwamba ni kitu gani kinaweza kikafanyika Zanzibar kikafanyika na bara vile vile, au bara kikafanyika Zanzibar vile vile, kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya ujenzi na kuweza kurahisisha maisha ya Watanzania wetu walioko Tanzania bara na Zanzibar. Tumekuwepo hapa kama mnavyofahamu, kikao cha leo kilikuwa cha makatibu wakuu wanapitisha na wataalamu wao. Siku mbili tatu zilizopita wataalamu wetu walitangulia hapa Zanzibar na wamepitia taarifa mbalimbali za kiutekelezaji na kiutendaji, ikiwa ni pamoja na kutembelea miradi mbalimbali ya kimkakati ya miundombinu, kuona teknolojia zilizofanyika, changamoto zilizopo na mafanikio yaliyopo, na namna gani ifanyike Zanzibar na Tanzania bara kuimarisha ujenzi wa miundombinu yetu. Katika kikao chetu cha leo, kama mlivyoona, tumebainisha mbalimbali yale yanayopaswa kufanyika, ni pamoja na mashirikiano mazuri baina ya taasisi zetu zinazosimamia miundombinu ya ujenzi Tanzania bara na Zanzibar. Umeona hapa tumesaini Memorandum of Understanding, makubaliano ya kiutekelezaji baina ya taasisi zilizoko Tanzania bara na Zanzibar, na makubaliano hayo ambayo yameingiwa hapa na kusainiwa mbele yetu hapa yamelenga mambo mbalimbali ya ujenzi na miundombinu itakayokuwa inafanyika Tanzania bara na Zanzibar na namna wanavyoweza kushirikiana. Mashirikiano haya yapo katika kushirikiana kiujuzi, waweze kuwa na ujuzi ule unaofahamika bara na ndio ufahamike Zanzibar, lakini vile vile kushirikiana katika elimu na uzoefu, mabadilishano ya kiuzoefu pamoja na miundombinu mbalimbali ya kiujenzi na kujifunza kutoka sehemu mbalimbali. Kwa mfano hapa Zanzibar tumeshuhudia teknolojia mpya ya ujenzi wa miundombinu ya barabara. Watu wetu wameenda kuangalia, wamejifunza mambo mengi na mazuri yanayofanyika hapa Zanzibar, na kwamba sasa ni kwa namna gani yaweze kufanyika kule Tanzania bara. Haya ndiyo yaliyochukuliwa na namna bora ya kutekeleza huko tuendako zaidi. Kama mnavyofahamu, changamoto za ujenzi wa miundombinu zilizoko Tanzania bara ndio zilizoko Tanzania visiwani. Kwa hiyo wataalamu wetu hapa na sisi tulivyokaa kwa pamoja tunaangalia hii changamoto ifanyikeje Tanzania bara, ifanyikeje Tanzania Zanzibar. Kwa hiyo haya ndio tumekuwa tukiyafanya, na lengo kubwa unapokuwa na changamoto sio tatizo, changamoto zinatatuliwa, changamoto zinabadilishwa kuwa fursa, na fursa hizo zikiwepo ndio zinasababisha kuleta maendeleo ya miundombinu yetu ya ujenzi iliyoko Tanzania bara na Zanzibar. Kikao hiki kimekuwa na mafanikio makubwa sana. Unaona watendaji wetu, angalau wataalamu wetu wamefurahia sana na wamejifunza mengi hapa Zanzibar. Wametembea jana kuona miundombinu mbalimbali na mikakati mbalimbali na miradi ya kimkakati iliyoko hapa Zanzibar. Na taarifa yao walioiwasilisha hapo, umeona jinsi ambavyo Zanzibar imepiga hatua kubwa sana, na hivyo ndio maana tumempongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Mwinyi kwa kazi kubwa sana aliyoifanya kusimamia miundombinu ya ujenzi hapa Zanzibar, na hali ya Zanzibar unaiona kabisa imefunguka vizuri zaidi. Na haya ndio yanayofanywa vile vile Tanzania bara vizuri na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukienda kule Tanzania bara utaona kila kona barabara zinafukuliwa, kila kona majengo yanajengwa, kila kona, yani kila wilaya, kila mkoa. Hali ni nzuri sana. Na hili ni jambo jema ambalo kwa kweli Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia anahitaji pongezi kubwa sana. Kwa hiyo tunaweza tukaona marais wetu wanafanya kazi nzuri sana, na hii inaenda na usimamizi mzuri vile vile wa viongozi wetu, mawaziri wetu.
Mawaziri wetu tunaona mawaziri wetu walioko hapa Zanzibar na wale wa bara wanafanya kazi nzuri sana, na ndio maana makatibu wakuu sisi tunatekeleza vizuri yale maelekezo yao wanayotupatia, na moja ya maelekezo ndio hayo naona wataalamu wetu wanakutana, na hapa tumekutana, tumepata mambo bora, mambo ambayo sasa tutawashauri mawaziri wetu namna ambavyo tunaenda na mashirikiano yetu ya sekta hii ya ujenzi katika pande mbili na nini tunatarajia kukifanya zaidi kadri tunavyozidi kuendelea kuleta ustawi wa miundombinu na ujenzi Tanzania bara na Zanzibar.